Kwa majina naitwa Ray Ray, mwenyekiti wa kikundi cha Singida Charity. Tumejumuika na tumekusanyika pamoja na wanafunzi wa chuo cha utumishi wa umma. Lengo kubwa ni kuja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kurejesha ama kurudisha shukrani zetu baada ya kupitia mwaka mzima tukiwa wazima wa afya na amani tele katika kikundi chetu. Kwa hiyo tumeona tuje kutembelea hospitali ya Mandewa ikiwa kuleta faraja kwa watoto njiti pamoja na hospitali kwa ujumla kufanya usafi. Tunahusika na masuala mazima ya kusaidia watu wenye uhitaji ikiwemo watoto yatima, wajane, wagonjwa, na ndio maana muona siku ya leo tumeweza kutembelea hospitali ya rufaa ya Mandewa Singida kwa ajili ya kutoa misaada mbalimbali pamoja na kufanya usafi. Kikundi chetu kina takribani ya watu 70 na leo wako wachache na kuna wengine ambao wanaendelea kujiunga, na kama unavyoona leo tumeungana na wanafunzi wa vyuo wako wengi kweli kweli, wanatamani kujiunga na sisi. Kwa hiyo kuanzia leo nafikiri tutaenda kuelekea 100 na kadhalika. Kwa hiyo kuna watu wanajiunga wengi sana, na tofauti na wanakikundi tuna wadau mbalimbali ambao wanatusaidia kwenye majambo yetu haya. Pindi tunapohitaji kwenda mahali, kuna watu wanatushika mkono pia, tusiache kutoa shukrani. Mfano kama watu kama Kisimbo Motors, Shamsia, BM Beauty ni watu ambao wanatushika mikono pindi tunapokuwa tunahitaji jambo letu, basi wanatufikia vizuri kabisa.
Kwa majina yangu naitwa Monica Yusufu Mara, ni mwanachuo wa Chuo cha Utumishi wa Umma, lakini pia ni katibu wa mahakama serikali ya wanafunzi awamu ya 13. Sisi kama vijana wanachuo tumekuja hapa kwa lengo moja, kwa ajili ya kuwatembelea wagonjwa na wenye shida mbalimbali walio katika hospitali ya Mandewa. Sisi kama vijana tumeona ni jambo jema, ni sahihi kujitoa katika kuwasaidia ndugu zetu. Na pia hapa tumekuja kwa ajili ya kufanya usafi. Kama mlivyoona, usafi umefanyika, kusleshi na kazi zingine pia zitaendelea kufanyika. Na sio mwanachuo tu, ni jukumu la kila Mtanzania kuwasaidia wenzao hasa pale wanapopata shida. Kwa hiyo tumekuja hapa kujumuika na wenzetu kuwatia moyo wasijione wapeke na kwamba wako peke yao. Tunawakaribisha pia vijana na wanachuo wote kwa nafasi nyingine itakayojitokeza kama hii waweze kujitokeza kwa wingi, kwani pia ni baraka kufanya jambo hili na linapendeza hata kwa Mwenyezi Mungu. Asanteni.